Ama sakata la kaka yetu linaloendelea la Haji Manara pamoja na wake zake, mke wake tuseme, maana yule mwingine mkubwa katulia.
Linaloendelea.
Hana istizai. Hana mambo mengi, mzungu mweusi.
Ana shida.
Jana tumeona Haji Manara ameshusha. Unahitaji nini? Nikakutagi pale.
Mkeka.
Waraka wa amani.
Yupo hapa.
Wasafi, Wasafi FM.
Ameshusha waraka wa amani.
Waraka wa amani. Ameshusha Dida kwa faida ambao watu ambao hawana bando, labda walikuwa na mazira ya kudaiwa kodi, watoto
El Bugatti.
Jamani, hatari hatari.
school fees hawakupitia mtandaoni. Wakati tunaelekea kule kutamu sasa, tuanzie hapa.
Jamani, tunaenda kuzito. Yaani kuzito.
Dida, huo waraka hebu si anaosoma Dida?
Naipenda mashamsham mimi. Naisoma.
Waraka wa amani aliowafanya Wayahudi,
Uliowafanya Wayahudi
Nakwambia.
sijui wale na kunywa sijui
washindwe kula na kunywa wakati ule.
Najua ulipitia shule zetu.
Waraka ni huwa hapa jamani, wa Tanzania na
Ndio.
Shusha.
wasikilizaji, tuseme tu kwamba ukiwa Mbeya masikio yako yasiwe na nta.
Lete maneno yasiwe na nta. Usikie kila kitu.
Kila kitu ukisikie.
Yaani nzi akikupitia hapo ujue kabisa huyu nzi.
Sasa bwana Haji Manara kamposti mke wake huyu Birubina, mke mkubwa.
Ndio, lete maneno. Ndio. Mke mkubwa. Asante.
Kasema hivi, ni basi tu uchawi upo.
Kasemaje? Mtume kalogwa. Kumbe alikuwa analogwa.
Kumbe alikuwa ananyunyizwa.
La.
Kasema hivi, ni basi tu uchawi upo.
Ndio.
Mama kaka Haji.
Bugatti na mke mzuri sana, mie hadi najiogopa.
Ndio English figure.
Halafu kwa kuvaa sasa ni balaa na nusu.
Hapo si kitiki cha blue.
Anavaa.
Anafaa, anajua kabisa.
Anajua kisha anajua tena.
Hapo kwena tena.
Na tena na tena.
Anajua nini avae wakati anaenda wapi. It depends na tukio lenyewe.
Watu wanavaa mng'aro ng'aro kwenye nanilio.
Ni mwanamke classic.
Classic.
Yes, yupo zaidi ya standard, ni classic.
Classic.
Mke mkubwa
Mke mkubwa.
Mke mkubwa anasifiwa.
anasifiwa.
Ndio, si kama nani Nicki Minaj.
Anasema kubwa yupo decent na hana aiba ya kuonekana kwa chochote atakachovaa.
Mama. Ndio.
Ni ka Beyonce fulani amazing. Haya sasa, nani kama ka Louis Zambutu fulani au Kadida Shaibu fulani, Kadida Shaibu fulani au kanani fulani.
Aluiza Mbutu. Aluiza Mbutu sasa ndio mke mdogo.
Mke mdogo.
Dada Luiza. Nini? Yule si Beyonce.
Kasema ka Beyonce fulani. Sasa nani ka Louis Zambutu, nani Kadida Shaibu, nani kanani?
Na.
Dubai ndo Luiza.
Luiza Mbutu.
Mara nyingi naona comments zenu zikisifia kuwa anajua kuvaa vizuri.
Haji Manara.
Sana sana sana. Mke mkubwa.
Mabibi na mabwana.
Hapa ni yeye Haji Manara anajisifia sasa.
Yaani Haji Manara anasema kwamba mara nyingi wanamuona mke wake anasifiwa.
Anasifiwa.
Maliza hiyo haya, yani hapo anasema Haji Manara naona kwamba comment watu wanamsifia Haji Manara anavaa vizuri.
Ndio.
Sio Haji Manara babu we.
Maliza, maliza.
Yeye.
We naye umekuja umerudi bwana, we umesharudi, we usharudi.
Umesharudi kuvuruga mambo.
Maliza hiyo haya.
Nione kama kobe.
Haya, maliza.
Mara nyingi naona comments zenu zikisifia kuwa najua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio uhodari wangu.
Ndio.
Ni huyu beauty wangu.
Mama.
Yeye ndio upanga nini nivae. Kuna muda nambishia, yeye ananiambia nisikilize mimi.
Sasa mlikuwa mnanibishia nini?
Wallahi nikitoka tu najiona Iglesias, sijui Iglesias, sijui Eric Iglesias yule.
Hilo liruke Dida.
Nimeliruka hilo.
Kaandika kizungu Liruke bwana we.
Fulani hivi la kibongo bongo wakati ni shomvi toka Kariakoo.
Mama mshono mtatuka.
Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake classic na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Wenzangu na mie tuendelee kuomba Mungu. Akasema you know what, unajua nini?
Ndio.
Wanawake wa aina kama hii hawana kupepesa macho juu juu.
Mama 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 mama, kwa yule apepesa macho. Mama kikulacho kumbe
Jamaa ukiona mtu ana
Ndo
kinguoni mwako.
ukikaa naye mahali akili na macho yake ni kwako, utulivu 100%. Kwa hiyo kaka Haji Manara anataka kutuambia wewe 50% au 29.
Ana pose.
maana ule macho yake alikuwa juu juu.
Mwajuma Sumani kutoka Buza. Wayu wayu.
Alafu linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi hamna.
Upo baba, upo.
Kasema upo, upo, upo na kwa bongo ndio balaa.
Upo tena.
Mungu.
Nitunzie huyu mke ndiye atakaye anizike na Eda anikalie ya Rabbi.
Mama mpaka nasisimka mwili.
Ikitokea nioe mke mwingine, tulia kidogo kaka. Narubi yupo, niiteni jibu wa milele.
Hapo kwenye kuoa mke mwingine kwanza kata simu.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Kakaji.
Hapo kidogo tutulie kwanza.
Hapo sasa tupunguze munkali.
Hapo tutulie.
Hapo umetusaidia.
Katupiga kitu kizito.
Kasema ikitokea
Kwa hiyo
Ikitokea.
kaka Haji jibu lile, tutasema jibu lile.
Yani liko pale.
Ngoja tukusamee kwenye hili kakaji. Tusimalize maneno.
Huyu ni Haji Manara amemwandikia gazeti la nani, alafu akaandika usipande miba kwenye njia yangu, huenda ukahitaji kuja peku kesho.
Asante. Utamuhitaji tena.